Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali waliopo hapa kwa mujibu wa itifaki zao, wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, wanahabari wenzangu, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, tupo hapa kufuatia maelekezo yako ya kutaka kuandaliwe kikao hiki baina yako na viongozi wa juu wa vyama vya siasa vyenye usajili kamili vipatavyo 19. Vile vile wapo watendaji wa serikali na wageni waalikwa. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni viongozi hao wa juu wa vyama vya siasa vyenye usajili kamili, na kwa kuanza shughuli yetu nimuombe msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi ili aweze kuanza na neno la utangulizi. Mheshimiwa Jaji, tafadhali karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niepuke kombe la kutaja itifaki kwa sababu mshereheshaji ameshataja, ila kwa mafupi tu nitambue uwepo wa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi moja ya neno dogo la utangulizi, lakini wanasiasa huwa wana maneno madogo. Kwa sababu niko kwenye sehemu hiyo, niruhusu niseme machache kidogo, lakini hasa yanayoendana na utambulisho walio mbele yako. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kusema kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mwaka 2022 na tumeuona mwaka mpya 2023. Nichukue fursa hiyo kusema kwamba Happy New Year kwetu sote tulioko hapa. Mheshimiwa Rais, kwa vile sisi kama wanasiasa umetupa upendeleo wa kuwa tasnia ya kwanza kupata fursa ya kukutana na wewe mwaka mpya wa 2023, nipende kusema kwamba hata hadhara ya wanasiasa walioko hapa kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana nikiwa kwenye kikao hiki cha ofisi ya msajili, leo wote wamefika. Vyama vyote 19 vimepata kuhudhuria. Na niwashukuru binafsi kwa sababu Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni short notice sana, lakini wameweza kufika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru. Nawashukuru, na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nifanye tendo la kipekee na la upendeleo, utambue waliopo. Nisitaje tu maneno alafu ikaonekana kumbe hawapo. Kwa hiyo nitapenda kuwatambulisha kwa mafungu kwa jinsi walivyoalikwa. Tutaanza na Chama cha Mapinduzi. Naomba delegation iliyo hapa mbele yetu msimame, Rais aweze kuona uwepo wenu. Tunao wageni ambao napenda nitambue kwamba tunaye makamu mwenyekiti wa CCM, tunaye katibu mkuu wa CCM na mjumbe wa CCM. Asanteni sana. Naomba delegation ya Civic United Front CUF msimame. Kama kawaida wameongozwa na mwenyekiti wao Profesa Lipumba. Tunaye katibu na makamu wawili. Wageni walioalikwa kwenye vyama, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kila chama tumealika mwenyekiti, makamu wawili, mmoja wa Zanzibar, mmoja wa Tanzania Bara, pamoja na katibu mkuu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Chama cha tatu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naomba msimame. Nashukuru tunaye mwenyekiti wa taifa Bwana Alikaeli Mbowe, tunaye na katibu wa chama. Karibuni sana. Kuna chama cha UMD, naomba msimame. Asanteni sana. Tuna chama cha NCCR Mageuzi, naomba msimame.
Asanteni sana. Tuna chama cha NLD, naomba msimame. Asante sana. Tuna chama cha UPDP, United People's Democratic Party, simameni. Asanteni sana. Tuna chama cha National Reconstruction Alliance, NRA, simameni. Asante sana. Tuna TADEA, African Democratic Alliance Party. Mheshimiwa Rais, hapa naongeza kwamba mwenyekiti wa chama ndio mwenyekiti wa baraza, kwa hiyo sitarudia kutaja, lakini tunaye na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Bwana Juma Hatibu, karibu. Tanzania Labour Party TLP, naomba msimame. UDP, United Democratic Party, naomba msimame. Mzee Cheo tena alikuwa safari ya nyumbani Usukumani, nasikia ameingia na ndege ya jioni jana. Karibu sana. Chama cha Demokrasia Makini, simameni. Asanteni sana. Democratic Party DP, naomba msimame. Asanteni sana. Sauti ya Umma SAU, asanteni sana. Alliance for African Farmers Party AFP, asanteni sana. Chama cha Kijamii CCK, asanteni sana. Alliance for Democratic Change ADC, asanteni sana. Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma, asanteni sana. Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Kwenye chama hiki kumekuwa na upendeleo kidogo, tumemleta na kiongozi wa chama Bwana Zito Kabwe, karibu. Mheshimiwa Rais, hivyo ndivyo vyama 19 vyenye usajili wa kudumu, na wote kama nilivyosema awali wametuheshimu na wote wameweza kuhudhuria. Tena wengine walikuwa kwenye likizo za Krismasi na mwaka mpya, lakini wamejitahidi sana kupata usafiri kufika kama walivyofika leo. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa neno la utangulizi langu ni moja tu. Mheshimiwa Rais, nadhani kitendo cha viongozi kufika kwa wingi wao na umoja wao kama walivyofika, wanasema Waswahili, dalili ya mvua ni mawingu au siku njema huanza asubuhi. Hii ni dalili nzuri ya kuashiria kwamba tumeingia mwaka mpya na spirit nzuri ambayo ni a positive spirit. Kwa hiyo naomba tujipigie makofi kwa hicho tu. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ninajua kwamba wingi wao huu ni shauku ya kukusikia wewe uliyetuita, ni jambo lipi utatueleza. Naamini wengi hapa na sio wote walio mbele yako hapa, bila shaka, kwa sababu hii iko live, umma wote wa Tanzania huko unasubiri kusikiliza nini rais atawaambia wanasiasa. Na pia jambo wengi ambalo hamsilolijua, hata mataifa ya nje yanasubiri kuona mkutano huu, Mheshimiwa Rais atatueleza nini wanasiasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu kwamba kwa vile mimi ni mwaka mpya huu, mimi kama msajili, ahadi yangu moja kwa wadau hawa ni kwamba tutajitahidi kufanya kazi yetu kwa weledi, lakini na pia nitumie fursa hii kuwasihi kwamba na wenyewe moyo walioonyesha leo, wote kwa pamoja tujitahidi kuheshimu taratibu na sheria zilizopo na kuzitekeleza kwa weledi. Yale mapungufu mliyoyaona mwaka uliopita sio tutakayotaka kuendelea nayo mwaka huu. Mheshimiwa Rais, mimi napenda kuahidi tutajitahidi sana kama ofisi ya msajili ambao ndio walezi na wasimamizi wa sheria inayoongoza wadau walio mbele yako, tutajitahidi pale ambapo tutaona kuna marekebisho ya sheria. Mheshimiwa Rais, nitaomba uweke nguvu yako kama ulivyofanya awali kuhakikisha michakato ya marekebisho ya sheria hizo inafanyika mapema. Sitasema zaidi nikashindwa kueleza yale ambayo yako moyoni yananikereketa. Natumia fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Rais ulivyosimamia swala zima la kikosi kazi. Naamini maoni yaliyotoka kwenye kikosi kazi na baadhi ya mapendekezo mengine ya wadau utayapa msukumo yaweze kutekelezeka. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa hapa nchini, kwa maneno hayo ya utangulizi. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimuombe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili naye aweze kusalimia hadhira hii. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, anayeshughulikia Sera na Uratibu wa Bunge, Msajili wa Vyama vya Siasa Mheshimiwa Jaji Mutungi, waheshimiwa wenye viti, makamu wenye viti wa vyama vya siasa Tanzania, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa vyama vya siasa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wageni waalikwa pamoja na wanahabari. Mheshimiwa Rais, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kukutana hapa tukiwa na afya njema tena kwa mwaka huu mpya wa 2023. Mheshimiwa Rais, pamoja na shukurani hizi nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2023 pamoja na viongozi wa vyama vyetu vya siasa Tanzania na wageni wote mlioko kwenye ukumbi huu, niwatakie heri ya mwaka mpya wa 2023. Yote haya tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwaka huu mpya. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kutoa salamu nikijua kwamba mkutano huu ni wako, ajenda zote unazo wewe. Kwa nafasi yangu kama waziri mkuu, ofisi ambayo shughuli za vyama vya siasa chini ya usimamizi wa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa George Simbachawene, tumekuja kupokea maelekezo yako, tumekuja kupata mwelekeo wako. Lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani umeonyesha nia ya kuvifanya vyama vya siasa Tanzania kuwa kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na tumeanza kushuhudia mahusiano ya viongozi wetu wa vyama vya siasa wakifanya kazi pamoja. Hata leo nimeshuhudia kwenye chombo kimoja cha habari, Jamvi la Habari, ikionyesha viongozi wa vyama vya siasa kule mkoani Iringa, Mheshimiwa Kasesela, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Msigwa, mjumbe wa kamati kuu wa chama cha Chadema cha Demokrasia na Maendeleo, kwa pamoja na mjumbe Mheshimiwa Ndoleza, mjumbe wa baraza kuu wa ACT Wazalendo, wakisimama pamoja kukuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye jitihada zako za ulinzi na uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji, na wakitoa tamko la pamoja kwamba tunasimama pamoja kwa jambo hili ambalo limesimamiwa na Mheshimiwa Rais kwa lengo la kuokoa mazingira yetu, na kwamba swala la mazingira ni la kitaifa, swala la mazingira ni letu sote. Hakika kitendo kile ni kitendo ambacho sasa tunaanza kushuhudia tukisimama pamoja na kuzungumza haya kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa umetoa maelekezo yako, sisi tuko tayari kuyafanyia kazi, na kwa maana hiyo tukitakie kila la heri kikao hiki na mwelekeo wake, nasi kama wasaidizi wako tuko tayari kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa nafasi hii, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa salamu hizo kwa hadhira hii. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ili naye aweze kusalimia hadhira hii, na atakapomaliza nimwombe Mheshimiwa Makamu wa Rais aweze kukaribisha wewe ili nawe uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mutungi, Waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo, Waheshimiwa viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waheshimiwa mawaziri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami naomba niungane na walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa asubuhi hii njema. Heri ya mwaka mpya, na kweli umeifanya iwe heri kwetu sote. Nilipofika kwenye ukumbi huu kwa mara ya kwanza, nikaona wageni hawa uliowaalika, nikakumbuka sana ndoto ya Baba wa Taifa na msisitizo wa nchi yetu kujenga kwa misingi ya umoja, kwa msingi wa uzalendo kwa Mama Tanzania. Ni zawadi nzuri sana ambayo umetutangulizia tunapoanza mwaka 2023. Kwa tunakushukuru sana na kukupongeza kwa kuendeleza dira kubwa sana ya Baba wa Taifa na upenzi kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo wamenitangulia kusema, Tanzania nzima na hata ulimwengu bila shaka unatuangalia kwa macho ya shauku kubwa kujua ni nini unataka kutuelekeza. Kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikuombe uweze kuongea na hadhara hii na kupitia jukwaa hili wa Tanzania na dunia nzima. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri anayeshughulikia mambo haya kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, manaibu mawaziri mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa 19, na waona wenye viti wenzangu wako mstari wa mbele wa vyama mbalimbali, lakini nami nawakilishwa na makamu mwenyekiti wangu yuko pale. Tambue uwepo Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, lakini na kakaangu Mheshimiwa Hamid Mahmud, msajili wa vyama vya siasa Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Natambua uwepo pia wa naibu spika wa Zanzibar ambaye naye nadhani yuko kwenye timu moja ya mazungumzo ya vyama vya siasa. Viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na mabibi na mabwana mliopo hapa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa mambo kadhaa. Kwanza, kutujalia kumaliza vizuri mwaka 2022. Lakini pili, kutujalia kuona mwaka huu, na tumuombe Mungu haufanye mwaka wenye neema na baraka kwetu ndani ya nchi yetu, uwe mwaka wa maendeleo zaidi ndani ya nchi yetu. Lakini Mungu atujalie afya, nguvu na umri ili tuweze kutekeleza yale tunayoyapanga ndani ya nchi yetu. Lakini nimshukuru Mungu kwa kuniwezesha leo pia kuweza kuwa na mkutano huu. Niwashukuru viongozi wa vyama vya siasa vyote vilivyoko hapa kwa kuitikia wito huu leo na kuja kuona nini tunataka kuzungumza kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Lakini namshukuru pia msajili wa vyama vya siasa, wasajili wote aliyeko Tanzania bara na Zanzibar kwa uratibu huu mzuri wa mkutano huu, lakini kwa uratibu wa mambo mbalimbali yanayohusu vyama vya siasa. Nami niseme kama walivyosema wenzangu, kuwatakia heri ya mwaka mpya. Nilishamuomba Mungu atupe mwaka mwema. Ndugu zangu, nimeitisha kikao hiki, kuna mambo ambayo yalizungumzwa, tulikubaliana na yanataka maamuzi. Kwa hiyo katika mambo tuliyoyazungumza kuna mambo ambayo leo tutayafanyia maamuzi. Lakini niseme kidogo kwamba wakati mnanikabidhi kuongoza nchi hii au taifa hili, busara zilinituma kwamba jinsi nilivyolipokea taifa hili kunahitaji haja au kuna haja ya kufanya taifa liwe kitu kimoja, wote tuzungumze lugha moja. Na kwa maana hiyo nikaja na dhana, kwa Kizungu ni R4, lakini kwa Kiswahili ina maneno ambayo hayaendi na R na R na R. Nikasema ili taifa hili liwe moja, lazima tuwe na maridhiano. Na kwenye maridhiano, sisi vyama vya siasa tunawawakilisha wananchi wa Tanzania, ndio wenye sauti zao kwa mitazamo tofauti ambayo vyama vya siasa tunatizama. Nikasema kwa hiyo kwanza tuwe na mazungumzo ndani ya vyama vya siasa. Pamoja na kwamba kuna vyama vingine vya kijamii, kuna NGOs, kuna nini, huko kote tukapita kuzungumza, lakini jukwaa kubwa sana ni hili la vyama vya siasa. Kwa tukakubaliana tuzungumze ndani ya vyama vya siasa, tukaunda kikosi kazi, vyama vya siasa vikafanya kazi yake nzuri sana, na nashukuru kikosi kazi ambacho kimefanya kazi hiyo. Wakatuletea mapendekezo kadhaa ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi na mengine kutolewa maamuzi. Lakini kwa upande wa pili kuna chama kikasema sisi hatuingii humo, tuna yetu, lazima uyasikilize pembeni. Nikapata maoni mengi, usiwasikilize hao, wala la la la, wala la la la. Nikasema hapana, kwa sababu tunataka kujenga taifa moja, acha niwasikilize, ngoja niwasikilize watasema nini. Kamwambia makamo wangu, hebu chukua hiyo kazi. Naye akachagua wenziwe watano upande wa Chama cha Mapinduzi, akamtaka na mwenziwe alete watano kwenye Chadema. Wamekaa wamezungumza, wamezungumza mengi. Nadhani wamefanya mpaka ripoti ya mwisho naipata, wameshafanya mikutano 6 au 7. Lakini mikutano ya awali haikuwa rahisi, ilikuwa ni vuta ni kuvute, pa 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 pa. Kinana anarudi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ni nzito, kazi ni ngumu. Kaambia wewe ni makamu mwenyekiti wa chama, mzazi wa vyama vyote, nenda kakae kazungumze. Wamezungumza Sasa Kinana na Mbowe ukiwaweka meza moja hapo huwezi kuamini kama ni wale walioanza mwanzo wakati wanazungumza. Lakini faida yake ni nini? Matunda yake leo Chadema tunao hapa. Wamekuja kwenye mkutano wa vyama vya siasa kwa sababu wamesikilizwa, wamesema yao, tumeyasikia, tumezungumza, tukaambia sawa, mmeshazungumza, sasa twendeni boti moja. Leo wapo tunakwenda boti moja. Ndiyo faida ya kuzungumza. Na ndiyo mkaona nchi imetulia. Tunakwenda kufanya maendeleo, hakuna papa papa pa, kwa sababu tumezungumza. Watu wazima huko zamani wamesema kwenye mazungumzo hakukosekani amani. Mkizungumza amani itapatikana. Kwa tumezungumza leo, nashukuru vyama 19 vilivyopata usajili ndani ya nchi hii vyote viko hapa, na washukuru sana. Sasa hiyo ni ara ya kwanza ya reconciliation au maridhiano. Sasa sitaki kusema tumemaliza maridhiano, mazungumzo bado yanaendelea. Kuna mambo mengi lazima tuzungumze, mengi lazima tuzungumze. Kwa hiyo mazungumzo baina ya serikali, baina ya vyama vya siasa au kati ya vyama vya siasa bado yanaendelea. Kuna mambo mengi itabidi tuitane, tuzungumze, tuafikiane, tusikilize, tushauriwe, tukubali, tukatae kwa hoja lakini. Kwa hiyo mazungumzo, maridhiano bado yanaendelea. Lakini tukasema tukipiga hatua hizi za maridhiano, sasa lazima tukubali sasa tutoke kule tulikotoka wote, tujirudishe, tuwe kwenye jukwaa moja la kwamba sasa tunakubali, tumetofautiana, tumezungumza, tumekubaliana. Sasa kwa misingi hii tunayokubaliana, tukae kama Watanzania, kama taifa, twende tujenge nchi yetu. Kwa resiliency kutoka tulikotoka mpaka kukubali sasa kukaa kama tulivyokaa hapa, ni ara ya pili inafanya kazi. Na ni imani yangu kwamba vyama vya siasa tutaendelea tukubali, tukae kama tulivyokaa hapa, tuendelee kuzungumza mambo yanayohusu nchi yetu na maendeleo ya watu wetu. Tutaendelea kukaa. Kwa hiyo ara ya tatu nikasema kama tumeshakubaliana kwa misingi hii tunakaa pamoja, tufanye mabadiliko basi, reforms kwenye nchi yetu, yaonekane mabadiliko. Yaonekane mabadiliko yanaonekana ndani ya nchi yetu. Mabadiliko ambayo tutayafanya kwa kuzingatia katiba yetu, kwa kuzingatia sheria na kanuni zetu, kwa kuzingatia mila na desturi zetu, kwa kuzingatia matamko na maazimio ya kimataifa, lakini kuendana na mila na desturi zetu na mila na desturi za Kiafrika. Sio tu matamko yametoka huko kwa tunalibeba zimazima tunakuja kule. Kwa kuzingatia uwezo wetu kiuchumi, lakini sheria zetu, katiba yetu, mila na desturi zetu. Kwa hiyo tukasema mabadiliko yaonekane. Na mwisho kabisa tutakapobadilika, tutakapofikia hatua hiyo, ina maana tunajenga upya taifa letu. Lisimame liwe taifa la Watanzania. Taifa la Tanzania. Watanzania wenye kuamini kwenye mambo yao, Watanzania wenye kujua kwamba hii ni nchi yetu na wenye kusimama kwa ajili ya nchi yao popote pale duniani. Akisimama kama Mtanzania atasimama kwa ajili ya nchi yake na hatasimama kwa ajili ya chochote kile, bali ni nchi yake. Huko ndiko Mwenyezi Mungu amenielekeza tuelekee, na ni imani yangu kwamba wenzangu mtaniunga mkono tuendelee huko. Bahati nzuri, dhana hii imepata baraka zote za chama changu, zote kabisa. Kwa hiyo kwa chama changu tutasimama pamoja, tuwashawishi nanyi wenzetu tuende katika mwelekeo huo ili tujenge taifa la Tanzania lile lililokusudiwa kujengwa wakati tunapata uhuru. Taifa Tanzania ambayo wakati fulani iliwahi kuwika ndani ya dunia hii na watu wakajua Tanzania ipo. Tunataka kurudi kule. Tanzania ikisimama, ikiwika, wanajua kuna nchi imezungumza, kuna nchi imesema, kuna nchi inahitaji kupewa heshima yake kwa msimamo wake.
Kwa hiyo huko ndiko tunakotaka kuenda. Sasa katika hayo, kama nilivyosema, tuliunda kikosi kazi, lakini tulikuwa na mazungumzo ya pembeni na chama kingine. Kikosi kazi kilileta ripoti yao ambayo ilikuwa na mapendekezo kadhaa, mnaijua ni ripoti yenu. Kwetu sisi serikali ni kuyafanyia kazi, tukitambua kwamba katika kufanyia kazi ripoti hizo mbili na makubaliano ambayo wenzetu wamezungumza, serikali inatakiwa kutenda haki kwa watu wote. Tunasimama kwenye msingi wa haki kwa watu wote kuendana na katiba yetu, sheria na kanuni zetu. Lakini sitaki kuacha mila na desturi zetu za Kitanzania. Hatuwezi kutenda haki kwa kuiga haki za kwingine tukaichukua ikaja kuwa haki kwetu, hata kama inapingana na mila na desturi zetu. Hatuwezi kupokea haki za aina hiyo. Kwa tutatenda haki kuendana na yale ya kwetu tunayohusiana nayo. Lengo ni kujenga taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano, taifa lenye upendo kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, kwa vizazi vyetu hivi na vizazi vinavyokuja. Sasa katika hayo kuna wajibu lazima tufanye. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya katika kuyaendeleza hayo. Kama serikali tuna wajibu wa kufanya, vyama vya siasa mna wajibu wa kufanya, vyama vingine vya kijamii wana wajibu wa kufanya, vyombo vya ulinzi na usalama wana wajibu wa kufanya, wafanyakazi serikalini wana wajibu wa kufanya. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya. Lakini msingi mkubwa wa yote hayo ni amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tukiwa na amani na utulivu ndani ya nchi yetu, haya yote tunayoyasema yanaweza yakafanyika. Nami hapa niwapongeze tena vyama vya siasa. Tumeweza kuweka amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kama nilivyosema, kuna mapendekezo yameletwa. Katika kazi ya kikosi kazi kubwa lililochukua sura kubwa kabisa, mikutano ya hadhara, likifuatiwa marekebisho ya sheria mbalimbali. Na tuna waziri wa Katiba na Sheria, yuko wapi? Yuko hapo. Waziri wa Katiba na Sheria. Nimecheki naye, wananiambia sheria kadhaa ziko njiani kurekebishwa. Na juzi nilikuwa na kikao na Tume ya Uchaguzi, na wenyewe pia wako njiani kurekebisha sheria ya Tume ya Uchaguzi. Lakini kwa waziri wa Katiba na Sheria kuna marekebisho ya sheria msajili wa vyama, sheria yenyewe vyama vya siasa. Kuna sheria kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, na ni sheria ambazo wakati zinafanyiwa kazi lazima kuwe na ushiriki mpana. Vyama vya siasa, vyama vya kijamii, nani, wote waweke hoja zao na tuone zile zenye msingi ziweze kuingia kwenye siasa. Kwa masuala ya marekebisho ya sheria mbalimbali tunalifanyia kazi serikalini, na utakapofikia hatua basi tutawaalika mje tukae pamoja kuchambua na tuone tunakwenda vipi. Hatutamalizia serikalini tuseme hii ndio sheria, hapana. Kwa sababu tunataka kujenga kwa pamoja, tutawaita mje tukae tuone tunakwenda vipi. Lengo kama nilivyosema, haki za vyama vya siasa ziwe zinaonekana humo ndani. Lakini mbali na mabadiliko ya sheria, la tatu lililochukua nafasi kubwa lilikuwa ni suala la marekebisho ya katiba kwa majina tofauti tofauti. Wengine marekebisho ya katiba, wengine katiba mpya, wengine nadhani huko mbele tutakwenda kuelewana kama ni marekebisho au mpya na definition ya hizo mbili ni nini, tutaelewana huko mbele. Lakini hayo matatu ndiyo yamechukua nafasi kubwa. Sasa na kazi hii tumeifanya kwa Tanzania nzima. Tulifanya kikosi kazi ambacho kilifanya kazi kwa Tanzania nzima, ikawasikiliza watu, viongozi wa vyama vya siasa, Na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, pata maoni yao, na ndio kile tulicholetewa. Lakini tukasema kuna mambo maalum kwa wenzetu Zanzibar yanawahusu wao peke yao na miafaka yao na mambo yote yanayowahusu kule. Kwa hiyo tukaamua kuunda kikosi kazi chengine kidogo kikafanyia kazi mambo ya Zanzibar peke yake, na wameshapeleka taarifa yao, ripoti yao kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huko nako hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa nitakayozungumza mimi hapa leo ni yale ya Tanzania nzima makubwa ya kitaifa. Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa, si kurudi nyuma hapa tulipofika. Twendeni tukaseme siasa za kistaarabu. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa, na nikiifanyia kazi ile changamoto, watu wakipata imani na mimi naendelea kubaki. Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi, na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu, tena uwanjani jua majukwaa sio mila zetu.
Sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, sasa hili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakoko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi itajengwa kwa miaka 3, hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha, mbio wewe mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijesha? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa, barabara inajengwa. Ukisimama tena husemi, utatafuta jengine useme, na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1, 2, 3, tutarekebisha hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana, si unaona anavyoirekebisha serikali, si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako, watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, twende pamoja, haitokuwepo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya. Twendeni tukafanye siasa, rekebisheni serikali, isemeni serikali, onesheni mapungufu ili serikali ijirekebishe na ifanye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sasa ukienda huko umekereketwa, najua wengine tuna nyoyo za kukereketwa mpaka sasa hiyo kalbikasi hiyo haitufikishi pahali. Ukiamua unapanda kiriri, jidhatiti kwamba nakwenda kupanda kiriri na kwenda kuitoa serikali, na pale ambapo tutafanya vizuri, msisite kupanda viriri mkasema serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Ukisema tu serikali ina madeni, wa, atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu. Swala la marekebisho ya sheria nimeshayasema, na pengine si muda mrefu waziri atatoa taarifa yake, hatua iliyofikiwa na tunafanyaje hizo consultation, ushauriano baina ya serikali na vyama vya siasa katika yale marekebisho yetu ya hizo sheria tunayafanyaje. Lakini naona mambo mengi yamezungumzwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na ndiyo iliyotupa mwelekeo wa kufanya marekebisho ya hizo sheria. Lakini pia sio mbaya tukikaa tena na vyama vya siasa baada ya kuchukua yale mambo yaliyosemwa Kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuyafanyia kazi, si vibaya kukaa tena nanyi tukaweza kunyoosha zaidi wapi pakae vipi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa uwezo wetu wa kiuchumi. Narudia tena, kiuchumi, sheria zetu, katiba yetu, mila, desturi zetu. Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri, nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tukibrainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa, eh? Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri, yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania, sio cha vyama vya siasa, katiba ya Watanzania. Kwa faraja ninayowapa ndugu zangu wa vyama vya siasa kwamba madai yenu ya muda mrefu sasa yanakwenda kukwamuka na kuanza kufanyiwa kazi. Nataka niwaambie hatutakuwa na kamati itakayolewa vuguvugu leo wapi, leo twendeni, leo wapi. Tutakuwa na kamati itakayofanya kazi zake kwa maelekezo tutakayowapa, kwamba nini wanasema terms of reference, hadidu rejea. Hadidu rejea ni hizi 12, 16, 30. Nendeni fanyieni kazi hizo. Pahali wapi wapi wapi, tutawapangia vizuri tu. Tutawapangia vizuri, lakini sio lile vuguvugu tena. Wewe. Tunataka wakati mchakato unaendelea, nchi iko calm and cool, inaendesha shughuli zake za maendeleo. Inaendesha shughuli zake za maendeleo. Sio vuguvugu ambalo litakwenda kusimamisha kila kitu. Tunaangalia wote tu kwenye katiba. Katiba, Watanzania hawatakuja kushiba katiba.
Ikiingia njaa hapa, hawakulima mtakuja nipigia kelele kuna njaa. Tusipojenga vituo vya afya na kuboresha afya zetu, mtakuja kunipigia kelele. Tusipojenga kitu gani sijui barabara, mtakuja kupiga kelele. Watanzania hawatakuja kula katiba, hawatakuja kupita kwenye katiba kusafiri, hawatakuja hivyo. Kwa hiyo kazi za maendeleo lazima ziendelee, lakini na mchakato na wenyewe uanze, tuelekee huko kwenye marekebisho ya katiba yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii nimesema nije niwape faraja hizo tatu. Tunauanza mwaka tukiwa tayari tumeshatoa ruhusa ya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kuendelea, lakini pia kuna marekebisho ya sheria kadhaa ndani ya nchi yanaendelea na yatatuhusisha vyama vya siasa, lakini pia tunakwenda kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba yetu Tanzania. Tunakwenda kuyafanyia kazi hayo. Kwa leo hii nimesema tuitane, tupeane hayo mambo matatu, lakini la nne kama nilivyoanza kulisema ni kuwashukuru sana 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 vyama vya siasa. Nchi yetu imekuwa calm, imetulia, kuna amani, kuna utulivu. Niliwahi kuzungumza na wengine wakasema ndio, kwa sababu mmetufunga miguu na mikono, lakini sasa ile kamba tumeifungua, haina maana mkafanye fujo. Hivi tulivyokuwa ndio ustaarabu unaotakiwa, ndio ustaarabu unaotakiwa. Tukafanyeni shughuli zetu na huku tunafanya shughuli zetu za kisiasa, na ndio wenzetu waliotuletea hiyo demokrasia wanavyofanya. Wako kimya, maendeleo yanakwenda na shughuli zao za kisiasa zinakwenda. Huwasikii wamevurugana, wamechomana mipira, wamefanyaje? Huwasikii. Kwa wanapoichochea demokrasia huku ya aina hii, si watengenezaji. Na ndio maana nikasema tutakwenda kwa katiba, sheria, kanuni, desturi zetu, mila na desturi zetu. Watanzania hatuna mila hiyo. Vurugu, kikiri, kiki, ndio maeneo mengine ni warriors, lakini warriors kwa maana zao, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Ndugu zangu wa Kikuria kule ni warriors, lakini kwa maana zao huko na mazingira yao huko, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sana sana. Mimi dada yenu, mama yenu, leo nimesema tuanze mwaka kwa haya matatu, na niwaombe mkaniunge mkono. Nia yangu, dhamira yangu ni kuendesha taifa lenye amani na utulivu, taifa lenye maendeleo makubwa. Ni kupitia amani na utulivu ndio tunaweza kwenda na maendeleo makubwa. Nasema kwa mengi na nakopa tu, ndio nakopa kwa maendeleo makubwa na mnayaona. Na kila inayoingia nasema imeingia kwenye SGR, tumekopa AfDB, imeingia sijui kwenye daraja, tumekopa World Bank, imeingia kwenye elimu, tumekopa hapa. Hivyo nikitegemea pesa ya kidata hapa ndani hatwendi, ndugu zangu. Na mimi nataka nimalize mitano yangu hii mpaka 25 nikiwa nimeifanyia kitu Tanzania, nimeiletea maendeleo ya maana Tanzania. Sitaweza kufanya hivyo kama hakuna utulivu ndani ya nchi. Tanzania ni yetu, wala sio yangu. Twendeni tukafanye shughuli zetu za kisiasa kwa amani na utulivu, tujenge nchi yetu. Ndio dhamira yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia mwaka mwema, nawatakia mikutano mema. Kwa wale wenye fedha zenu, IGP yupo, angeanza kupokea maombi ya mikutano, lakini kwa hivyo tulivyozungumza, mimi niwatakie kila la heri, lakini waombe sana, huu sasa ndio mwendo wa kwenda. Tukiitana vyama vya siasa, basi wote tunakuja hapa, lakini mazungumzo yanaendelea. Kuna mengi ambayo lazima tuzungumze. Mazungumzo yanaendelea, kurekebishana kunaendelea, na mambo mengine yatakwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wasaidizi wangu wameniambia kuna ubwabwa. Kwa hiyo karibuni kwenye ubwabwa. Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, lakini kabla nikuombe Mheshimiwa Rais ya ubaba tuweze kupata picha za kumbukumbu, ambapo picha hizo tutazipiga nje ya ukumbi huu. Kwa naomba waheshimiwa viongozi tutoke nje ya ukumbi, tutataja makundi machache kwa ajili ya kuweza kupata picha za kumbukumbu, alafu tutaingia sehemu ambayo Mheshimiwa Rais ametuandalia chakula cha mchana. Asanteni.
Sawa, shikamoo.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona hivi sasa ndio mkutano umemalizika huo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiongea na vyama vya siasa amezungumza mambo mengi sana. La msingi ama muhimu kabisa, amegusia anwani tatu. Anwani ya kwanza akijielekeza zaidi katika kugusia mikutano ya hadhara, akisema kwamba mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vyote vya siasa nchini, na lile katazo ambalo liliwekwa hapo awali limeondolewa hivi sasa. Kwa hiyo vyama vya siasa vina uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, lakini akitoa wito mikutano hiyo basi ifanyike kiustaarabu kabisa na kuheshimu sheria ya nchi na bila kumkwaza mtu yoyote, kwa sababu hata serikali yake inataka changamoto ambazo ni za kujenga na si kubomoa. Lakini pia anwani ya pili amejikita zaidi katika suala zima la katiba, mabadiliko ya katiba, na akisema kwamba itaundwa tume ambayo itatoa ama itaishauri serikali ni kwa namna gani basi ijielekeze katika mchakato huu wa mabadiliko ya katiba, na hayo basi itafanyika kwa haraka. Tume hiyo ndogo itaundwa na hatimaye basi mambo mengine yataendelea. Lakini pia akajikita zaidi kuongea na viongozi wa vyama vya siasa ambao unawaona hivi sasa wakielekea kupiga picha katika suala jingine kubwa la mabadiliko ya sheria, na akajikita pia kuzungumzia suala zima mabadiliko ya sheria kwamba ni kwa namna gani basi inaendelea kufanyika na yatawashirikisha pia vyama vya siasa. Hayo ndio mambo mengi muhimu ambayo amejikita na amezungumza nayo. Na hivi sasa kinachoendelea ni kwa namna moja nyingine basi ni viongozi wa vyama vya siasa wakielekea kupiga picha. Lakini kumbuka ya kwamba mkutano huo umefanyika mara baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kukutana na kikosi kazi ama kupokea ripoti ya kikosi kazi ambacho kiliundwa maalum kabisa kuweza kupokea maoni na kuweza kuyachakata maoni ya wale wote ambao waligusia masuala ya demokrasia na vyama vingi, na kikosi kazi hicho kilikuwa kinaongozwa na Profesa Rwekaza Mukandala, na baadhi ya mambo ambayo yalijadiliwa ama yalitolewa katika ripoti hiyo ndio ambayo yamezungumzwa hii leo na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makubwa zaidi ambayo alikuwa akijirudia mara kwa mara ni suala zima la mikutano ya hadhara, lakini pia mchakato wa mabadiliko ya katiba, na mambo hayo ameweza kuyazungumza. Lakini kubwa zaidi ambalo amesisitiza zaidi ni kufanya siasa kwa utulivu, na amesema kabisa kwamba siasa ambazo anataka kuziona ni zile siasa za kujenga wala si za kubomoa, akiweka bayana nia yake ya kuliongoza taifa ambalo lina utulivu na amani, taifa ambalo linajikita zaidi katika masuala ya maendeleo. Kwani amegusia hata wale ambao demokrasia wameweza kutuletea katika mataifa yetu haya, bado wenyewe wanaweza wakafanya siasa, lakini pia maisha mengine yakaendelea pasipo kuwepo na tabu yoyote. Akajikita zaidi kuelezea kwamba mchakato wa katiba pindi utakapoanza, anataraji kuona kwamba mchakato ukiendelea katika mazingira ya amani na utulivu, ukimya ukitawala zaidi na watu wakaendelea na shughuli zao mengine. Asingependa kuona kwamba mchakato ukitawaliwa na vurugu, maneno ya kila sehemu, maneno ya kukwaza watu na hatimaye watu wengine kushindwa kufanya shughuli mbalimbali. Na mengi ameweza kuyazungumzia, lakini pia akipongeza Vyama vya siasa kwa kuweza kushiriki vyote kwa pamoja, vyama takriban 19 vyenye usajili wa kudumu vikishiriki, na hii imetajwa pia na msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kwamba ni kitendo cha kihistoria ambacho kinadhihirisha kwamba serikali hivi sasa pamoja na vyama vya siasa vimeamua kuja pamoja katika masuala ya kitaifa na kukaa pamoja, na bila shaka mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na Rais Samia mapema kabisa wakati anahutubia akiongea na viongozi wa vyama vya siasa alisema kwamba alipolipokea taifa hili nia yake ilikuwa ni kujikita katika suala zima la maridhiano, na ndio maana kuona shida kwamba kuweza kukutana na viongozi, na alikutana na viongozi baadaye ikaonekana ni dhahiri kwamba inabidi akutane na viongozi wa chama kimoja na akakutana nao. Kwa hiyo mengi tumeona. Bila shaka mwenzangu hapa anajaribu kuangalia kuzungumza na viongozi mbalimbali. Hebu tuelekee huko tuone mazungumzo yanayozungumza hivi sasa na Zito Kabwe.
Wa serikali yake katika masuala ya vyama vya siasa.
No, ni siku nzuri, tumeanza mwaka vizuri. Jambo la mikutano ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumzia siku nyingi, na leo Mheshimiwa Rais kama alivyokuwa ameahidi siku zote ametembea kwenye maneno yake kwenye hatua kubwa. Sisi tuna furaha, ndio maana mmeona amepata standing ovation alipotamka ruhusa hiyo ya mikutano kwamba tunaweza kuwa na haki ya mikutano ya hadhara. Lakini pili, na michakato ya mabadiliko ya sheria mbalimbali kama ambavyo imependekezwa na vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipendekeza, na vile vile kukwamuliwa kwa mchakato wa katiba ni mambo muhimu, na mimi naamini kwamba sote kwa pamoja tutaweza kufanya kazi vizuri na kuimarisha demokrasia ya nchi yetu. Maridhiano ni mchakato, sio hatua ya siku moja, na mchakato huu umeanza muda. Nakumbuka haikuwa hali ya kawaida, lakini sasa hivi tumefanikiwa na tutakutana kwenye majukwaa ya kisiasa. Asanteni sana.
Sawa, asante sana. Huyo ni kiongozi wa ACT Wazalendo, lakini vile vile sasa tunajiunga yeah. Sawa.
Naam, ni Henry Mabumo huyo akizungumza na kiongozi wa chama cha ACT Zito Zuberi Kabwe na viongozi mbalimbali. Bila shaka tutaweza kupata taarifa zaidi na maoni ya viongozi wote hao kama ulivyoona katika mkutano huo hapo baadaye katika matangazo yetu ama taarifa yetu ya ridhio hapo baadaye katika ridhio. Lakini hivi sasa niseme tu ya kwamba mtazamaji wa TBC1, endelea kutazama vipindi ambavyo vinafuata hivi sasa. Asante, naendelea kuwa nasi muda wote ambao tunakuletea vipindi mbalimbali.
Yeah. TBC1, ukweli na uhakika.